Wakati Mungu amemuumba Adamu na Hawa, aliwaweka sehemu nzuri kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Walikula vizuri au hawakula vizuri? Waliishi kwa raha, kwa raha, kuishi kwa raha. Walipata chochote wanachokitaka. Biblia inasema kwenye ile bustani ya Edeni, yani upepo ulikuwa unapiga mwanana, mwanana kweli kweli. Haleluya! Walikuwa wanafurahia familia yao, walikuwa wanafurahia ndoa yao. Mungu alipowaumba akawaweka kwenye ile bustani, Biblia inasema waliishi maisha mazuri sana. Shetani akaona wivu. Hebu sema adui akaona wivu. Ndivyo alivyokuonea wivu na wewe. Shetani alipoona wivu akaamua kwenda kuwatendesha nini? Dhambi. Akaamua kwenda kuwatendesha dhambi. Ati Mungu amesema 1 2 3 1 2 3. Ati Mungu amesema 1 2 3. Nisikili, mwambie jirani yako sikia kwa umakini. Mwambie usitucheleweshe, achana na roho ya umaskini. Mwambie tena sikia kwa umakini neno la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wakati nazungumzia maisha ya bustani ya nani? Ya Edeni, namna yalivyokuwa ni mazuri, namna ambavyo yalikuwa yanavutia, lakini shetani akaona wivu. Alipoona wivu akaenda ili awatendeshe kwenye nini? Dhambi. Kumbuka pale walipewa kutawala kila kitu. Haitakiwi tuishi maisha haya, haitakiwi tuwe hivi. Sema amen. Haleluya, haleluya. Walikuwa wanaishi maisha mazuri, lakini adui akawaambia, akaamua kuwatendesha dhambi. Alipowatendesha dhambi, Yesu Kristo alipokuja Mungu akawatoa wapi? Kwenye ile bustani. Anakutoa kwenye laini ya nini? Ya baraka, laini ya mafanikio, kwa sababu hawakutii sauti ya Mungu. Na tena kosa lingine lililotendeka ni kwamba wakati anapoita kwamba Adamu, Adamu, niliwaweka humu, mko wapi? Adamu anasema kwamba ni mwanamke uliyenipa, yeye ndiye aliyesababisha niweze kukosea. Mwanamke na yeye anapoulizwa kwamba kwa nini umefanya hivyo, mwanamke na yeye badala ya kuomba msamaha anasema ya kwamba nyoka alifanya nini? Alinidanganya. Ndipo nyoka akalaniwa, wakamwambiaje? Nitafanya uadui kati yako na nani? Na uzao wa mwanadamu. Wewe watakuponda kichwa, wewe utawaponda nini? Kisikio. Na tena bora walimwambia atupige wapi? Haleluya. Hivi mtu kimpiga risasi kwenye mguu na ukampiga risasi kwenye kichwa, yupi anaweza kapona? Kwa hiyo.